Nairobi. Sasa majini wapo, ila wanakusaidiaje, unawatumikishaje, unawatumiaje? Hiyo sasa ni taaluma na kipaji. Kuna mwingine ana kipaji cha kuwaita, kuna mwingine Mungu tu kamjalia anapendwa tu na wale viumbe wanamuunga mkono. Iko hivyo.
Sawa, tuhame katika mada kidogo, lakini nafikiri tulikuwa bado tumebaki humo humo. Hapo umegusia mada moja kuhusiana na maji. Nikataka tuongelee kidogo na kuhusiana na haya maji. Yale maji huwa yanafanya nini hasa kikubwa? Haya maji ambayo sasa hivi uliyatangaza wewe unayo, nafikiri watumishi wengi sana wa kidini wamekuwa nayo haya maji. Huwa yanafanya nini na hasa yanatoka wapi? Na nafikiri utanitajia na jina la hayo maji ambayo unayo, kwa sababu kila mtu amekuwa akitaja majina tofauti kuhusiana na haya maji.
Maji kama maji yenyewe ni dawa, bila ya kujali yamefanywa chochote. Maji tu kama yalivyo yenyewe tu ni dawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratkan fafataknahuma waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai. Na Mwenyezi Mungu akajalia kwa maji kila kitu akakifanya kuwa hai. Maji ndiyo asili ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Vitu vyote Mwenyezi Mungu ameviumba kwa maji. Kwa hiyo maji yenyewe ni dawa, na ndio maana katika zile 5 ways za methods of natural cure, katika zile njia za asili 5 za uponyaji, maji yapo, water therapy. Kuna maji, kuna mazoezi, kuna fasting, saumu. Maji yamo, huwezi kuyaondoa maji. Maji ni kitu kikubwa. Maji thamani yake leo mtu yeyote akiumwa, umeanguka ti, ukiingizwa kwenye ambulance, ukifika hospitali, kitu cha kwanza utakachowekewa kabla ya kipimo chochote watakuongezea maji. Hawakupi damu wala hawakuongezei mate wala hawakuongezei makohozi, watakuongezea maji. Kwa nini wanaanza maji? Kwa sababu maji ndio kila kitu katika mwili wa mwanadamu. Sasa maji haya Mwenyezi Mungu ameyafanya kuwa ni tiba ya magonjwa mbalimbali. Ila maji yanatofautiana ubora. Kila maji yana nafasi yake na yana thamani yake, lakini yanatofautiana ubora. Duniani maji bora kuliko yote duniani ni mau Zamzam, maji ya Zamzam, kisima kinachopatikana Maka, katika mji mtakatifu wa Maka, katika msikiti wa Maka. Kile kisima cha Nabii Ismaili wakati anasigina mguu wake kikatoa chemchemu wakati akiwa na Hajira, akiwa mdogo, mtoto Nabii Ibrahim. Leo nafikiri watu wengi wanasikia kuna kitu kinaitwa maji ya Zamzam.
Ndio.
Kisima ambacho maji yake hata ukichota pipa trilioni 1 hayapungui, ukiacha bila kuyachota hata miaka 10 hayajai yakamwagika.
Haongezeki.
Yaani chota pipa trilioni 1 kwa siku hayapungui. Acha hayo maji usiyachote miaka 10 hayaongezeki hata nusu sentimita kutoka pale yalipo. Huo ni muujiza wa maji ya Zamzam.
Kweli hapo kuna muujiza.
Kwa sababu leo kisima chochote ukichota sana lazima apungue, na ukiacha yatalevo yatajaa, lakini Mwenyezi Mungu ameyafanya maji ya Zamzam kuwa yana maajabu hayo.
Maji lazima yapungue. Ndio.
Sasa mau Zamzam ni moja kati ya maajabu, maji yenye maajabu. Mimi mwaka 2008 nilipokwenda hija, nilichukua maji nikayasomea. Kisha nikamwambia Mungu, nataka unionyeshe alama ya kile nilichokiomba. Kama umenikubalia nipatikane na dalili yake kabla ya dhuhuri ipatikane mara 3. Alafu nikanywa yale maji baada ya sala ya alfajiri. Haikufika saa 6 ile la alama ilirudi mara 3 kwangu kuonyesha nilichoambiwa, nilichofanya Mungu amekijibu. Na niliomba mambo 7. Sasa mau Zamzam ni moja kati ya maji yenye maajabu makubwa sana. Ni maji ambayo leo mtu mwenye sheitani yoyote akiyaonja tule shetani anakimbia. Sikwambia akisomewa. Lakini maji mengine yenye maajabu ni spring water, maji ya maporomoko.
Okay.
Ushaona yale maji yanaporomoka kutoka kwenye kisima, afu yanaporomoka kwa spidi.
Ndio.
Yale maji yana uwezo mkubwa sana wa kufungua vifungo na mikosi.
Unaniambia maji yale yanayoporomoka kutoka kwenye visima au yale ya kwenye maporomoko ya maji?
Maji yanayotoka kwenye maporomoko, si unakutaga kuna sehemu kuna mlima juu yanapotokea hayajulikani.
Ndio.
Yaani ukienda juu utaambiwa kuna mahala mwamba umepasuka afu maji yanapanda alafu yanashuka kama mto. Yanakuwa maporomoko makubwa.
Okay. Ndio.
Yale maji yana uwezo mkubwa sana wa kufungua mambo.
Okay.
Yaani kwa watu wenye manuksi, mikosi na magiza, yale maji yana uwezo mkubwa kuliko maji ya bahari. Maji ya bahari si ndio yanatajwaga kiboko?
Ndio.
Basi yale ni kiboko zaidi maji ya kuporomoka yale.
Maji mengine yenye uwezo wa kupoza na kufungua ni maji ya moto, ya chemchemu ya moto. Maji yakiwa na chemchemu, mahali kuna chemchemu, lakini ile chemchemu yenyewe ikawa ukiweka kitu kinaweza kuiva, unaweza ukakipika kikaiva.
Ndio.
Basi maji yale ukiyachota yakipoa, alafu ukatia nia, haya maji yalikuwa ya moto, sasa yamepoa, naoga kupoza kila kilichokuwa joto ndani ya mwili wangu, nuksi, mikosi, vifungo na vifungua na kuvipoza kama yalivyopoza maji haya. Wallahi hivyo vitu vitapozwa hapo kwa hapo. Hivyo vifungo vitaondoka hapo kwa hapo. Nimetaja aina haya ya maji kwanza, nataka nikuonyeshe maajabu ya nini? Ya maji. Kwa hiyo watumishi wengi wa dini wanajua thamani na maajabu ya maji. Mfano, nakupa mfano tu. Wakristo tunaamini kazi za Yesu.
Ndio.
Yesu alifanya miujiza miwili. Nataka nihitaje miujiza mingapi? Miwili ya maji ya Yesu. Nahitaji miujiza ya Yesu miwili ya maji. Mtumishi yoyote wa kanisa hawezi kupinga miujiza hii miwili ya maji. Ukisoma katika Yohana 9:1, kuna mtu mmoja alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Siku moja Yesu akawa anapita siku ya Sabato. Bwana Yesu akatema mate chini, akavuruga mate yake yale na tope la maji, akampaka katika macho, kisha akamwambia nenda katika birika la maji Sirwano ukanawe. Yule mtu alipopakwa yale matope ya mate ya Bwana Yesu yaliyochanganyika na vumbi la mchanga, alipokwenda kwenye barasi, birika la maji Sirwano, barasi ni kurateni, ni kile chombo kinachohifadhia maji ya kutawadhia katika misikiti.
Okay.
Waislamu kabla ya teknolojia ya mabomba walikuwa wanatengeneza makalo yanajazwa maji, yanakuwa na mifereji ya maji ambayo yanafungua kwa ajili ya kutawadha. Hayo ndio yanaitwa mabarasi kwa Kiebrania, au unaweza ukaita birika la kuhifadhia maji. Yesu akamwambia yule mtu aende akanawa. Aliponawa tu yale maji akafanya nini?
Akapona akaona.
Akapona pale pale. Maana yake maji ndiyo yalikuwa dawa. Mate ya Yesu yaliyochanganyika na mavumbi ya ardhi, aliponawa kwenye maji ya kulateni akanawa, akapona. Hakumwambia nenda kanawe kisimani, kaambiwa aende akanawe katika maji ya kurateni. Moja ya maji yenye uwezo mkubwa wa kuondoa mashetani ni maji ya kurateni. Ndio maana leo ikitokea mtu kapigwa jini pa kaanguka hapo anatoka damu, kimbilia maji ya kurateni, yasomee muadhateni, kula audhu birabbil falaq na kula audhu birabbin nas, yasomee ayati kursiyu 9 kwa haraka haraka, mwagie mpe anywe. Pale pale shetani kwanza atakaa pembeni, atarudi na nafuu yule mgonjwa.
Kwani yale maji si ni haya haya wanaendaga tu kuyamimina?
Ni haya haya, lakini kile kitendo tu cha kukaa kwenye barasi la kutawadhia, hayo maji yanapata daraja nyingine, kwa sababu kila anaenda kutawaza pale anasema bismillahi.
Okay.
Hizi bismillahi inakuwa dua kwenye yale maji. Kwa yale maji automatically anakuwa amesomewa dua. Na kuna viumbe wengine wanakwenda kuchukua udhu pale wasiokuwa binadamu ambao hawaonekani. Hiyo ni sifa ya kwanza Bwana Yesu alitumia maji. Lakini katika harusi ya Kana, Bwana Yesu alipokuwa ameishiwa vinywaji, si alitengeneza kinywaji kwa kutumia maji ya mabarasi, maji ya barasi la kulateni la kuswalia.
Ndio.
Akaenda akatengeneza kinywaji kizuri ambacho kilienea watu 2000 wakanywa. Kila mtu akapigwa juisi ya maana, akanywa juisi ambayo hajawahi kuionja katika maisha yake. Japo baadhi ya wafasiri wanasema alitengeneza pombe, lakini haikuwa pombe.
Mvinyo. Ilikuwa wine, wine, yes.
Wine. Wine kwa kawaida huwa ni, nafikiri mnaonaga hii tuna,
Hii tunasema matunda ya mzabibu, juisi ya mzabibu.
yes, ndio alichokitengeneza Bwana Yesu.
Okay.
Kwa hiyo utaona maji yana siri kubwa sana. Sasa mau mushammas ni moja kati ya maji ambayo yamekusanywa kutoka katika vyanzo 7.
Okay.
Maji ya maporomoko, maji ya kisima, maji ya bahari, maji ya Zamzam, alafu mle ndani tukaweka vile vitu ambavyo vinaathiri majini, vinawaudhi majini. Mle ndani vikachanganywa, alafu yakafanyiwa kisomo. Sasa vile visomo ndo vinayabeba yale maji kuyafanya yawe ya thamani zaidi. Mau mushammas tumefanya majaribio juzi Kakuma, maajabu ya ajabu. Tumefanya matokeo jana juzi Dodoma. Kakuma tulifanya mwezi wa 12. Dodoma tumefanya mwezi huu, nazungumzia mwezi wa tatu, mwezi wa pili tarehe 24 mpaka tarehe 28 tulikuwa Dodoma.
Mau mushammas, mtu anapaka mkononi hivi, alafu anajiselfie kama anaangalia TV, basi anayoyaona hapa anapiga kelele mwenyewe.
Dodoma.
Tumefanya Dodoma juzi, sio story, video zipo, na nataka tukiyazindua watu waone, na ndio tumepanga sasa hivi tunakwenda kuyazindua Mau Mushammas.
Okay. Okay.
Tumeweka nondo za visomo kwenye yale maji kiasi ambacho mgonjwa tena hana sababu ya kwenda kupigwa magharama makubwa ya tiba, maji tu yanakwenda kumaliza jambo. Kuna dada mmoja Dodoma pale aliya selfie, aliyashika afu aka selfie mwenyewe. Yaani alikuwa anauogopa mkono wake kwa kupiga kelele, anahisi kama moto.
Okay.
Mwingine alikuwa anaangalia, anasema anamuona mtu ana meno makubwa anataka kumvamia, anamuona kwenye kitanga chake cha mkono. Hayo ndiyo Mau Mushammas, mchanganyiko wa maji saba uliofanywa visomo vikubwa vyenye uwezo katika kutreat. Sasa haya mtu anakunywa na kupakaa, yanaondoa kabisa matatizo katika mwili wa mwanadamu. Na ili tuisaidie jamii tunakokwenda, tutasema tutayatoa kwa gharama ya chini kama maji ya kunywa ya kawaida, ili hata yule maskini wa mwisho awe na uwezo wa kuyapata. Hayo ndo tunakwenda kuyafanya. Watarajie uzinduzi, Simulizi Zone tutakuwa nanyi na mtapata fursa. Tunaandaa tarehe na tutawaambia tarehe hii, tutafanya matangazo mapema, watu wajiandae, matangazo yatafanyika hapa. Nimerudi sasa, nataka baada ya Ramadhani niende kusaidia jamii yenye uwezo mdogo kwa maji kuyauza gharama ya chini ambayo kila mtu ataimudu gharama yake. Na iwe mtu sasa kama ananunua maji ya kunywa tu kwa mtaani, ukifika tu dukani unasema nataka mau, wanakupatia chupa yako na kunywa maji, basi vibwengo wanakukimbia tu, wewe mwenyewe unabaki na amani.
Okay. Hayo unasema mtu anayaona, si labda anaweza kawa yakawatisha watu kwamba anakuwa anapata mauzauza kinywa hayo maji.
Hapana, hapana, atayapata mauzauza pale tu anapotaka kuyaona mauzauza. Akiyakusudia kwa tiba tu anakunywa tu, yanamuondoshea matatizo. Akitaka kwa tiba tu anapaka tu, yanamuondoshea matatizo. Hayana sababu ya kumtia mauzauza. Ndio maana nikasema ukiona sasa umeyapaka na unatia nia, mimi sasa nataka nione mwilini mwangu kama kuna jini mchafu nataka nimuone, kama kuna uchawi nataka nione. Hiyo ni hatua sasa. Lakini kama umekunywa tu kama tiba, kwamba mimi nakunywa tu ya maji yaniondoshee viungo viumbe vichafu mwilini, kama na jini mchafu aondoke, wanaondoka tu wenyewe, wala wewe tena huna haja ya kupata maumivu wala kuogopa na vitu kama hivyo. Lakini pia majumbani, ziko nyumba zinatakiwa zisafike, haya maji yatafanya kazi kubwa wallahi.
Okay. Labda tulivyokuwa tumezoea huko nyuma, kwa sababu watoaji wa maji walikuwa upande wa Kristo, tulikuwa tunaona wao ni mitume ndio wanatoa. Sasa nyinyi mashehe wa kawaida mnapokuja kutoa haya maji, inakuwa ni sawa na yale maji waliokuwa wanatoa hawa mitume wetu, au itakuwa tofauti kidogo? Kwa sababu kwa hapa Tanzania hasa Wakristo wengi walikuwa wanajua wanapata kutoka labda kwa mtume fulani, mtume fulani.
Maji kwanza tumeanza Waislamu, Wakristo wamefuata. Nimeanza kuyataja maji ya Zamzam.
Ndio.
Maji ya nini?
Ya Zamzam.
Maji ya Zamzam tangu karne za miaka na miaka, kila Muislamu alipokuwa anakwenda hija ilikuwa wanarudi na maji ya Zamzam. Hujaji yoyote akienda Maka walikuwa wanarudi na maji ya Zamzam, maji ambayo yalikuwa yanafanya kuwatibu watu, kuondoa nuksi, kuondoa mikosi na kadhalika. Kwa hiyo ishu ya maji si ishu ya wachungaji, ni ishu ambayo imeanzishwa kwenye Uislamu. Maji ni product inatokana na Uislamu, na maji ya Zamzam ndiyo maji ya kale zaidi kuliko maji yoyote. Kisima chake kiko Makkah Mukarrama, ndani ya Masjidil Harami pale Maka. Isipokuwa Waislamu walikuwa hawaja advance katika kuyatumia maji kusaidia jamii. Wakristo walitangulia kuona thamani ya maji, kuyaombea na kuyatumia kwa kuwasaidia watu. Lakini nguvu ya maji iliyo na aya za Qur'ani ni kubwa zaidi kuliko maji yaliyo na maombi. Unajua kuna vitu viwili katika Uislamu, kuna dua na Qur'ani, vitu tofauti.
Okay. Dua sio Qur'ani, lakini dua inatoka kwenye Qur'ani au tunasemaje?
Dua ni vitu vilivyotoholewa ndani ya Qur'ani. Qur'ani yenyewe ni dua iliyokamilika zaidi ya ile dua ya kawaida.
Unaposema Qur'ani imekamilika kuliko dua ya kawaida unamaanisha nini? Si yote maneno ya mdomo.
Yes, yote ni maneno ya mdomo, lakini dua ya Qur'ani ni maneno aliyoyasema Mungu. Yaani kama ni angamizo, angamizo alilotamka Mungu. Kama ni shifa, shifa aliyoisema Mungu. Tofauti sana, tofauti sana na dua ya kawaida iliyosemwa labda na nabii, iliyosemwa labda na mtu mwema.
Hiyo ni tofauti. Umeelewana sawa sawa?
Lakini si inakuwa ni dua nayo isoma kutoka kwenye Qur'ani, alafu nasema kuna Qur'ani au hapo nasemaje?
No. No. Unaona aya za Qur'ani, kuna aya zimechaguliwa zinaitwa aya za ruqya.
Ndio.
Hizi aya zimesemwa na Mungu, ambayo ni maneno aliyoyatamka Mungu kwa lengo la kuwachoma mashaitani wa kijini.
Okay. Okay.
Aina fulani za mashaitani wa kijini wakisomewa hizi aya wanaungua. Hizo ni dua maalum zilizomo ndani ya nini? Ya Qur'ani. Alafu ziko dua zilizoandikwa na wasomi wa dini katika kumbembeleza Mwenyezi Mungu juu ya kufungua nuksi, mikosi na vifungo. Nguvu za hivi viwili zinakuwa ni vitu viwili tofauti. Maombi ya wachungaji katika maji ni maombi ya uchamungu alionayo mtu binafsi. Hii ni spiritual power ambayo kila mtu fulani anaweza kuwa nayo. Hata wewe unaweza kuyasomea maji ukayaombea ukampa mtu akapata shifa. Lakini Qur'ani yenyewe kuna aya zikisomewa ndani ya Qur'ani, akipewa mtu akiwa na shetani, hata kama kajificha huko ndani, anaungua, anapiga kelele. Ndio tofauti iliyopo. Sasa haya mau mushammas yamesomewa hizi aya, hizi aya za kuadhibu, hizi aya za kuunguza ndo zimesomewa katika mau mushammas. Ndio maana zimekuwa na uwezo wa kuvumbua hata vile vilivyojificha. Mtu akishika kijiselfia anaona.
Okay. Na hiyo ni sayansi au miujiza?
Hii si miujiza, kwa sababu miujiza anafanya nabii.
Okay.
Hizi ni karama.
Okay.
Kuna miujiza na karama. Hizi ni karama. Miujiza, mwenye uwezo wa kufanya muujiza ni Mungu, ni nabii tu. Sisi wanadamu Mungu katupa karama. Hizi ni karama, kipaji ambacho Mungu anampa mtu.
Hayo maji nayo tunaweza tukayaita ni maji ya upako.
Sasa upako ni neno kupakaa. Haya ni maji ya kunywa.
Okay.
Haya ni maji tiba. Maji yenye nguvu ya dua. Tumeyaita maji yenye nguvu ya dua. Si maji ya upako. Ni maji yenye nguvu ya dua.
Okay. Sasa
Yanafanya kazi zaidi ya maji ya upako.
okay. Nilitaka nimeuliza hili swali tulipokuwa tunaongelea majini kwa sababu najua hayo maji yanaenda kuwafukuza majini. Lakini sasa inatokea kuna mtu ambaye ana jini, yule jini wake huwa anamtumia katika labda anamtumia yeye kwa manufaa yake. Lakini sio jini mwema, kwa sababu tumesema inawezekana kuwatumia majini wema na wabaya, inawezekana, lakini uhalali wake ni kuwatumia wema katika mema. Sasa wewe ana jini mbaya alafu yakaja hayo maji, hayo maji si inaweza kumdhuru huyo mtu.
Kwa kawaida maji haya kila jini mbaya anayefanya maasi ukiyakusudia ya mwadhibu yanamwadhibu.
Okay.
Unajua sindano haifanyi kazi mpaka iingie kwenye mwili.
Ndio.
Ikikaa pembeni haina kazi.
Ndio.
Ukiyakusudia kumwangamizia jini haya maji unamtumia. Ndio kusema tunawasaidia watu kuwa na pawa ya tiba katika mikono yao. Sio lazima waje kwa Dr. Sulle. Mtu akiwa na maji nyumbani tu anakusudia kumtibu mgonjwa wake, anamtibu kwa hayo maji.
Okay. Sawa, mi nimemaliza maswali yangu juu ya majini, juu ya maji hapa. Labda kama una lolote la kuongezea juu ya hili.
Jambo kubwa ninalotaka kuwakumbusha wasikilizaji na watazamaji wetu wakae mkao wa kula. Tarehe muda sio mrefu, kati ya tarehe 20, 22, 25, yani ndani ya kipindi hiki cha mwezi wa tatu tutafanya uzinduzi mkubwa wa Mau Mushammas, moja ya maji yenye maajabu makubwa na yenye nguvu ya dua, ambaye ana uwezo wa kutriti matatizo yote ya kichawi, matatizo ya mashaitani na matatizo yote yanayohusiana na mambo ya kispirituale, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na ili kuamini hayo tunayasema, wanaweza kutembelea katika akaunti zetu za Isra Islamic TV, wataona maajabu ya hayo maji yalivyofanya huko, na ndivyo yanakwenda kufanya makubwa zaidi.
Okay. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.